La kila mwana Yanga sasa hivi ni kwa Young Africans ambao ni bora kwenye michuano ya kimataifa. Usajili unaendelea, baadhi ya wachezaji wameshatambulishwa, lakini wengine pia wanatajwa kujiunga na Young Africans. Je, kwa wachezaji ambao wanatajwa na ambao tayari wameshajiunga na Young Africans, unadhani wanaweza kuleta kile kitu ambacho tunasema Young Africans ifanye vizuri kimataifa?
Yeah, of course, hayo ndio matarajio yetu kwa sababu tulikuwa nje kwa muda mrefu, hatujafanya vizuri kwa muda mrefu. Nakumbuka mara ya mwisho klabu ya Yanga kufika kwenye quarter final Champions League nadhani ilikuwa 98 kama sikosei, ile Yanga ya Yoso. Lakini this time around naona tutakuja na kitu. This time around tutakuja na kitu. Ukiangalia usajili kwanza, tumeshaanza kufanya signing nzuri, tuna Beni tayari amesha saini, kuna Kambole, tuna timu nzuri kwa kweli, tuna timu nzuri.
Baadhi ya maneno ya mashabiki wa soka wamesema Bernard Morrison alikuwa ni mtovu wa nidhamu akaondoka Young Africans akaenda Simba. Simba pia wanasema amefanya utovu wa nidhamu kwa Young Africans. Unadhani anaweza kubadilika na kuwa Bernard Morrison mwingine ambaye anaweza kuleta kitu fulani kwenye klabu ya Yanga?
Yeah, of course, hiyo ni imetrain, yani I trained of course, yani inajulikana Bernard ana matatizo ya nidhamu, lakini sidhani kama this time anaweza akayaleta tena kwa sababu unapokuwa na mtu kama Beni unatakiwa uangalie zaidi nini anakupa kwenye pitch, unaona eh? Na sisi haya mambo ya off the pitch ni mambo mengine, unaona eh? Watajitahidi kwa sababu hata nilisikia juzi alikuwa anaongea kiongozi wetu akasema wanajua jinsi ya kumhandle, wanajua jinsi ya kumhandle. Na of course siku zote inakuwa matatizo mengine yanatokana na mtu anaweza akaanzisha matatizo kulingana na mazingira yenyewe. Sasa hivi mazingira Yanga yako vizuri, tuko well formidable, yani kila kitu kiko well organized. Sidhani kama mtu anaweza katoka from nowhere na kuanzisha migomo, kuleta sijui fujo nini, kwa sababu kila kitu kiko on track, kila kitu kiko smart, yani tuko very smart yani.
Tarehe 13 unaingia uwanjani na mtani wako wa jadi, na yeye tayari anavutavuta watu. Unadhani atakuweza siku hiyo?
Kwanza nasikia leo wanasema wanapiga bomu leo. Wamesema wanapiga bomu leo. Bomu lenyewe lililopiga mimi sijaliona wala bomu.
Wametambulishwa Kiombo.
Wamepiga bomu sasa, sasa hilo bomu hilo. Sasa wako wamepiga bomu. Hebu wasikize wadau kwanza wanavyocheka.
Bwana, usajili wa Kiombo je, mnasema sio bomu tena?
Wale wenzetu walisema wataisimamisha Afrika, lakini tumeona ule usajili wa chupli chupli tu, kawaida sana.
Kwa nini unasema kawaida wakati Kiombo ni mchezaji ambaye anacheza vizuri, kacheza vizuri Mbeya Kwanza?
Tulijua anakuja mchezaji ambaye atatikisa ligi, atakuja ni profile kuliko wachezaji wetu wa ndani, lakini kama amerudi ndani kwa mchezaji yule ni mzuri, tunaelewa ni mchezaji mzuri, lakini tulitegemea wangekuja na kitu zaidi ya pale.
Kwa hiyo haijawashtua kabisa.
Sisi nadhani unaona vitu vinavyoshuka, ikishuka kitu kinashuka kitu. Sisi ndani tumeshamaliza, tunakamilisha tu wachezaji wa nje wa kimataifa basi.
Bwana. Kwa hiyo mwakani tarehe 13 hiyo kazi imeisha.
Sisi tushamaliza kazi siku nyingi, sisi tunasubiri mechi za kimataifa.
Inasemekana pia Happy God Simon Msuva anarudi Young Africans. Unadhani ni chaguo sahihi kwa coach na kwa timu nzima?
Hilo siwezi kuliongelea kwa sasa hivi kwa sababu hatuna uhakika na kesi yake, lakini mpaka kesi yake itakapoisha, atakapomalizana na klabu yake kule, tunaweza tukaliongelea. Lakini kwa sasa hivi tuwasikilize viongozi wetu, tuchague viongozi hapa kama leo tulivyo hapa, tukamilishe kwanza zoezi la leo, alafu hayo mengine sasa yatakuja baada ya viongozi kuwa wameingia ofisini.
Lakini kama itatokea kuwa kwamba anarudi ni chaguo sahihi kabisa. Yaani kama itatokea swala hilo anarudi Yanga ni chaguo sahihi kabisa. Hatuna Yanga ni kwake pale.
Nadhani kwa Young Africans ambao umeiona msimu huu imefanya vizuri kwenye ligi kuu, haijafungwa mechi hata moja, kwenye shirikisho pia haijafungwa hata moja, haijapoteza kiufupi mchezo wote tangia ilivyotoka kwenye mchezo wa kimataifa. Unadhani sehemu gani hasa ambayo inatakiwa kuongezewa nguvu?
Yaani pale kwa ujumla ni pale mbele tu, ufungaji tu pale mbele. Tukiongeza wafungaji pale na beki ya kushoto pale tutakaa vizuri, mambo yanakwenda sawa. Beki hapa kati iko vizuri, beki ya kulia iko vizuri, ya kushoto tukiongezea nguvu kidogo pale safi. Na Mayele pale tukiongezea watu pale safi. Lakini sasa kwa combination kama itatokea ya Msuva hapa, Msuva hapa, hapa Mayele hapa Aziz Ki, afu kule mbele hapa Morrison, kuna waka moto babu. Kila bingwa hii hapa. Kila bingwa hii hapa.
Kwa ile neno kwamba Yanga ndio itakuwa timu ya kwanza kuleta kombe la Afrika Tanzania linatimia.
Hiyo true kabisa hiyo. Yaani haina hata ubishi hiyo. Haina ubishi.
Shukrani sana. Ngoja niendelee na mzee wangu hapa.
Wanasema once you are mwananchi, you are always mwananchi. Kama wewe mwananchi basi kila wakati ni mwananchi. Kama Msuva atarudi, hawezi kupotea, ni mwananchi. Yeye ni mwananchi.
Kwa hiyo hawezi kupotea.
Yaani itakuwa yuko sahihi kabisa.
Lakini Kumekuwa pia na baadhi ya maneno kwamba kuna wachezaji ambao wanaachwa Young Africans, wengine wakitajwa kama kina Herit Makambo, Chico Ushindi. Unadhani kama ikitokea labda wachezaji kama hao wameachwa, ni sahihi kuachwa kutokana labda na performance ambayo imeisha msimu uliopita?
Huwezi ukasema sio sahihi kwa sababu hiyo ndio football ilivyo. Football lazima uoffload player na uingize player kila season inavyokwenda. Kama hajakupa mlivyotarajia lazima muoffload, na mnaweza mkamwacha kutokana na kwamba labda kutokana na nini ile aka inue kiwango. Of course unapeka kwa on loan wakainue viwango. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwenye football hizo. Kwa hiyo, na hatujajua of course ni nani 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 nani. Ni swala la technical bench. Tusubiri watu wa technical watatuambia nani ameachwa, nani anaendelea. Lakini ni vitu normal kwenye football brother. Ni vitu normal kabisa kwenye football.
Uongozi utakayekuwepo madarakani kwa uchaguzi wa leo utaenda mfumo ule ule ambao Profesa Msolo ambao ameuacha wa kuwa kujenga umoja zaidi. Na wanayanga hatuhitaji mpasuko. Tunachohitaji, tuna akili zetu wanayanga. Tarehe 13 tunacheza na mnyama ngao ya hisani. Tunahitaji kumvunja au kumfunga. Tarehe 17 tunaanza ligi kuu. Mwaka jana tulianza ligi kuu kule Bukoba kwa kumfunga KageraSugar, na mwaka huu tunataka tuanze tarehe 17 kwa kuifunga ile timu. Lakini jambo kubwa zaidi, tunahitaji umoja mkubwa sana wanayanga kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa. Tuna hamu kubwa sana ya kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, na ndio maana hatuhitaji kitu kinachoitwa mpasuko. Hakuna mwana Yanga anahitaji mpasuko hata mmoja. Tunachohitaji ni umoja mkubwa tu ndani ya Yanga.
Usajili Young Africans wa wachezaji umeanza kuendelea, wameshaanza kudonoa mmoja mmoja. Tumemwona Kambole tayari ameshadonolewa, tumemwona pia Bernard Morrison kashadonolewa. Unadhani kwa usajili ambao umeshafanyika mpaka sasa unaweza kuifikisha Yanga sehemu nzuri kimataifa ukilinganisha na msimu uliopita?
Yaani Yanga wanasajili kwa ajili ya mechi za kimataifa. Yanga tunasajili kwa ajili ya mechi za kimataifa kwa sababu wachezaji waliokuwepo kwenye mambo ya ligi kuu wanatosha, yani wako vizuri tu, hakuna shida yoyote. Kwa hiyo hao wanaongezewa ni kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Tuna wachezaji wanne ambao wapo, huyo Bernard Morrison, Kambole, Aziz Ki na Bigirimana, hao wote wako tayari, isipokuwa tu muda na saa mtawaona tu. Lakini hii wachezaji wako tayari bila kupepesa macho. Na tunaongea kwa sababu tunaongea kiukweli, hatupepesi macho. Nadhani kwenye mitandao mnaandika, watu wanaandika huyu sijui anaenda wapi, anaenda wapi. Hakuna sehemu yoyote anayekwenda. Aziz Ki anakuja Yanga, ataonekana. Huyo Bigirimana. Wachezaji wote wanaotakiwa Yanga wote watapatikana. Jambo kubwa, Yanga wamejikita zaidi sana kwa wachezaji wa kimataifa kwa ajili ya mashindano ya kimataifa, kuongezea nguvu akina Mayele, kuongezea nguvu akina Aucho, ili Yanga iende na spidi kali, kwa sababu siku zote ilikuwa tumechelewa. Ukizingatia mwaka jana tulifanya makosa kwa ajili ya kupata nani za wachezaji kuruhusiwa kucheza mashindano ya kimataifa. Viongozi hawakujipa, matatizo yalitokea kwenye baadhi ya vibali vile vya wachezaji. Kwa hiyo mwaka huu tunataka tufanye mapema ili tufanikiwe, na tunashukuru sana CAF kwa kutusaidia, kwa sababu mashindano ya kimataifa yataanza mwezi wa 9. Kwa hiyo kama mwezi wa 9 Yanga tutafanikiwa haraka sana kukamilisha mambo ya vibali vyote.